Yanga kushinda kwa bao zaidi ya moja dhidi ya Mbeya City katika uwanja huu ilikuwa ni Disemba 29 mwaka 2018. Nafasi nyingine tena hiyo kwa Deus Kaseke! Ni Mwaisa Mtumbadi. Mwamuzi Ludovic Charles anasema weka kati. Ilikuwa dakika ya 86 Dar es Salaam kupitia Lamine Moro. Yanga wakipata ushindi dhidi ya Mbeya City. Sasa ni 84. Zimepungua dakika mbili tu. Wananchi wakitakata katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Uliparaza kichwa ukamkuta mwenye mji wake wa Mbeya, Deus David Kaseke Mtumbadi. Bao la kwanza la Yanga, bao makopa kopa ya Valentine.
No.
Sokoine Stadium unajazwa ndani huku, bado mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi Ludovic Charles anasababisha wachezaji wa Yanga wamzonge hapa baada ya kufunika mkwaju wa penalty. Dakika ya 92. Dakika ya 92. Yasin Mustafa Salum ni dhahiri wa shairi, mpira umegusa katika mkono wake wa kulia. Hakuna shaka kati ya hilo. Yasin Mustafa Salum akiwa kwenye eneo la penalty, mpira unachezwa na mkono wake, wakitafuta sare ya tatu mfululizo Mbeya City, lakini wakitaka kuwapa Yanga sare ya pili mfululizo. Ana kazi ya kuomba Mungu Kenneth Kunambi.
Chuma.
Tazama penalty hiyo, kumezisima kidogo. Pastori Atanas! Ni yeye! Ni yeye Pastori Atanas! Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sokoine. Limenyanyuka vibe la watu wa jiji la Mbeya. Wana kama kumwanya Mbeya City. Wanatibua mipango. Mpira wa kunawa wa Yasin Mustafa Salum, Pastori Atanas anakwenda kumpa mateso ya Kivalentine. Mlinda mlango Metacha Mnata. 1-1.